Hatuwadharau waliokuwepo, hatuwadharau waliopita, lakini lazima tutengeneze heshima kwa wachezaji ambao wanaonyesha kunyanyua mpira wetu wa Tanzania. Brother, sina maneno mengi ya kusema leo kutokana tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile pia tupo kwenye mwezi wa Kwaresma. Miezi hii nataka kusema ukweli tu.
Kwa leo wewe ungekuwa referee ungeomba tu akapumzike ili asiwadhalilishe Dodoma Jiji.
Yeah, of course.
Ina maana wewe unaamini Mpanzu leo alistahili kuwa man of the match?
Hata aliyepewa pia amestahili.
Lakini ungekuwa referee usingeomba Kibu atoke.
Yeah, Kibu nilitamani acheze kwa muda mrefu sana. Na katika mchezaji ambaye nilitamani siku yoyote, dakika yoyote afunge basi ni Kibu Denis. Brother, maumivu ya mtoto anayejua mzazi. Sisi ambao tumecheza mpira vichochoroni, sisi ambao tulikuwa tuko kwenye position za ufungaji, tunaumia sana tukikaa muda mrefu bila kufunga magoli. Brother, nilikuwa najua maumivu makubwa anayopitia Kibu Denis. Na ukitaka kufahamu hilo, angalia baada ya mechi kufunga tu goli, Kibu Denis anakwenda kuambia mashabiki wake, sasa mimi ni msafi. Right? Kwa hiyo inawezekana na yeye kwenye saikolojia yake ilikuwa inamuumiza kwa kuishi siku 365 na plus yake bila kufunga bao. Bravo sana kwa Kibu Denis. Bravo sana. Bravo sana.
Mashabiki wa Simba leo walikuwa wanamuimba MVP, MVP Jean Charles Ahoua. Ukitizama na material hayo mpaka sasa ana goli 12, unahisi anafanana na hiyo sifa ya kwenda kwa MVP msimu huu kama akibaki vivi?
Mtu wa kumpa MVP Charles Ahoua ni Stephane Aziz Ki. Mtu wa kumpa Charles Ahoua MVP ni Feisal Salum Feitoto. Why? Kwa sababu last season walikuwepo. Last season kiwango cha Feisal Salum, kiwango cha Stephane Aziz Ki, mimi kama shabiki, mimi kama mdau wa mpira nilitarajia watakuja kufanya maradufu yake. Sawa sawa Esike, nilitarajia watakuja kufanya maradufu yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Stephane Aziz, Feisal Salum, ikitokea Charles Ahoua anapata MVP, msilalamike. Ikitokea Charles Ahoua anakuwa MVP, basi nyinyi ndio inakuwa main reason Charles Ahoua. Na Isike ni rafiki yangu sana sana sana. Wapo hapa rafiki zangu wengine M15. Hawa ni watu wangu wa karibu sana.
Pesa.
Sevuni hizi kumbukumbu.
Kwamba Charles Ahoua msimu huu
Akikosekana kwenye position mbili hizi nilizozitaja,
kiungo bora ama MVP,
moja, nitaacha kushabikia mpira wa Tanzania, lakini pia nitaacha kuamini mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania ya NBC.
au tusubiri mpaka mwisho wa msimu?
Always bingwa anapatikana mwisho wa msimu.
Asante sana.
Asante sana.